Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya jana kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche alitoa majina ya wachezaji ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachokwenda kucheza mchezo wa kuwania kufuzu AFCON na timu ya taifa ya Uganda, ambapo mchezo utachezwa pale Kampala tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2023. Kwenye majina hayo kulikuwa na majina ya nyota mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Nyota hao ambao wanakwenda kulitumikia taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linaweza kufuzu, linapata alama muhimu ambazo litasogeza taifa la Tanzania kwenda kucheza AFCON kwa mwaka unaokuja. Sasa kwenye kikosi hicho kuna baadhi ya nyota ambao walikosekana, ambao wamekuwa kwa muda mrefu kwenye kikosi hicho na pia kwenye vilabu vyao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Majina ya nyota hao ni Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior Mohamed Hussein, ambao ukitazama ile orodha hawapo. Sasa watu wakawa na maswali mengi zaidi, na kwaje nyota hawa ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye vilabu vyao raundi hii hawajaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania? Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa huenda labda Simba waliomba nyota hao wasijumuishwe kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, au nyota wenyewe waliomba kwamba kwa sasa wasiitwe kwenye timu ya taifa ya Tanzania waipambanie klabu yao. Lakini sasa tukasubiri majibu kamili kutoka kwa msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally, ambaye ameondoa utata au ameweka sawa swala hilo. Sasa Ahmed Ally leo kipindi akiwa kwenye Sport Arena ya Wasafi FM aliulizwa swali na George Ambangile. Swali lenyewe lilikuwa ni kama hivi: najua wewe ni mwandishi mwenzangu, lakini swali hili naomba usilikimbie. Watu wanatamani kujua kutoitwa kwa Kapombe na Zimbwe, je, mlitumiwa barua labda yenye sababu ya kutoitwa? Huyo ni George Ambangile anamuuliza Ahmed Ally. Sasa Ahmed Ally akajibu kama ifuatavyo: Simba hatujapokea barua yoyote na wala wachezaji wetu hawajatuma barua TFF kwamba wasiitwe Taifa Stars, lakini sisi tumefurahi maana wanabaki kuisaidia Simba itimize malengo yake kuingia robo finali. Hayo ni majibu ya Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club. Anasema kuwa wao kama klabu hawajapokea barua yoyote kutoka TFF ambayo inawaelekeza kwa nini nyota hao hawajaitwa, lakini pia hata wachezaji wao hawajatuma barua pale TFF kwamba wasiitwe kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini wanafurahi kwa sababu nyota hao watabaki kuisaidia Simba Sport Club iweze kufuzu hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo watakuwa na mchezo siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikiwa kama Simba watashinda mchezo huo, basi watakuwa wamejiweka kwenye asilimia kama 90 hivi au 95 za kufuzu kucheza robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba wanalihitaji kombe hilo la msimu huu. Malengo yao ni kufika hatua ya nusu finali. Sasa wewe unaonaje nyota hao kutoitwa? Je, kutakuwa na pengo kubwa? Kwa sababu watu wameenda mbali tena kusema kuwa ni kusogezea majina ya nyota ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa haraka haraka, wala ufahamu ni nani na nani ambaye yupo na ni kwa nini ameitwa kwenye kikosi hicho. Kuna Aishi Manula, Beno Kakolanya ambao wote wanatokea pale Simba Sport Club. Kuna Metacha Mnata kutoka Yanga, Kibwana Shomari kutoka Yanga, Datius Peter kutoka Kagera Sugar, Yaya Mbegu kutoka EF, David Luhende kutoka Kagera Sugar, Dickson Job kutoka Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, Abdalla Mfuko kutoka Kagera Sugar, Ibrahim Bacca kutoka Yanga, Mudathir Yahya kutoka Yanga, Sospeter Bajana kutoka Azam, Mzamiru Yasini kutoka Simba, Yusuf Kagoma kutoka Singida Big Stars, Ramadhani Makame kutoka Bodi Ranswal ya Uturuki, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Edmund John kutoka Geita Gold, Faisal Salum kutoka Yanga, ambapo uhitaji wake pia umezua maswali mengi zaidi na kuwaje Faisal anaitwa, kwa sababu kuna muda mrefu kama vile hajacheza, miezi kama mitatu hivi nenda minne, Faisal hajaonekana ndani ya uwanja. Kocha amemuona wapi? Watu wakawa wanajiuliza, lakini kocha amesema kuwa Faisal ni nyota ambaye anaonekana anafanya mazoezi mwenyewe na ni mchezaji mzuri, kwa hiyo ameona kuna haja ya kumjumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mwingine ni Khalid Habib kutoka KMKM ile ya Zanzibar, Anwar Jabil kutoka Kagera Sugar, Simon Msuva kutoka Kasid ya Saudi Arabia, Mbwana Samatta kutoka RC Genk, Novatus Dismas kutoka Zulte Waregem ya Ubelgiji, Alphonse Mabula kutoka Spartak Subotica ya Serbia, Kelvin John kutoka Genk, Benistaki kutoka Bashford United, Haji Mnoga kutoka Aldershot Town Uingereza, Ali Msengi Swallows ya Afrika Kusini, Himid Bao Gael Mahala ya Misri, Said Khamis na Al-Fulaj ya UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, ndo anatokea nyota huyo Said Khamis. Hao ndo majina ya nyota ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Unakionaje kikosi hichi? Je, vipi Tanzania itapiga hatua? Dondoshe comment yako alafu mimi nitapita nayo, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu nitaendelea kupa habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.